Kutokea kwenye makao makuu ya klabu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans, ambapo leo kulikuwa kuna jambo moja tu la utambulishaji wa jezi mpya ambayo inakwenda kutumika katika msimu mpya wa Vodacom Premier League 2020-2021. Hapa nipo Jangwani na tayari Young Africans wamekwishaweza tambulisha jezi zao mpya. Ni jezi fulani hivi utaziona mwanamichezo kwa kubwa zaidi, lakini pia tupate maneno kidogo ya mashabiki wa Young Africans wazungumze nini ambacho wamekiona kwenye jezi mpya, utofauti, lakini pia kikosi chao kwa ujumla, lakini pia mchezo wa kwanza walipata sare, mchezo ambao unafuata wakiwa wametinga uzi mpya, nini ambacho wanakisema mashabiki wa Young Africans? Tuanze tu, mimi naitwa Eid Mula, SamMisago Sports. Yes, njoo kidogo tupate maoni kutoka kwa mashabiki wa klabu ya Yanga. Jezi mpya imetoka na namuona bro wangu, mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Eriki.
Uzi umeuona vipi, unauzungumziaje?
Uzi nimeuona bro. Uzi ni mzuri sana bro. Kushinda hata wamikia wale. Kwa hiyo uzi wao na wetu uzi wetu ndio bora sana.
Nani?
Na kwa uzi kia wanajulikana mjomba, Simba.
Pia nani? Simba. Kwa jezi yenu ya Simba, ya Simba nzuri, ya kwenu nzuri.
Yako tu nzuri mjomba, inaonekana. Yaani mwenyewe ukiona unaona, yani inaonekana jezi nzuri.
Kikosi chenu mnakizungumziaje msimu huu?
Kikosi chetu iko bora kushinda kikosi kingine chochote Tanzania. Tuna kikosi bora na tunajiamini. Na mwaka huu tunachukua kombe kweli. Na kuhakikishia.
Mmeonekana kusajili wachezaji wengi, lakini Carlinhos anazungumzwa sana. Nini ambacho wewe unamuona Carlinhos?
Kwa Kalinyo bado. Kwa hiyo bado kwa mfumo ndo anatafutiwa mfumo. Kwa sasa hivi bado. Atapewa mechi, atacheza na tutamuona. Nadhani hata Jumapili atacheza mpira.
Mechi ya kwanza amepata sare na Prison, mnaelekea kupiga na Mbeya City. Sare ya kwanza ilizungumzwa sana na upande wa pili Simba Sports Club, lakini vipi wewe kwa unavyokiangalia kikosi chako na unavyoangalia timu yako, kesho mnaweza kupata matokeo au sare zitaendelea?
Sare haiwezi kuendelea. Mwalimu ameona makosa tuliyofanya katika mechi na Prison, lakini mechi na Mbeya City kwa kweli makosa haiwezi kuirudia. Na hiyo mechi na waka tutashinda 100% tutashinda hiyo mechi.
Kombe tunachukua
Na kombe tunachukua msimu huu. Hiyo lazima.
sasa. Wachezaji mliowasajili, chemistry ya wachezaji mpaka kuzoeana, huoni pia italeta shida hapa, kwa sababu wengi ni wapya na wengi wanaanza kwenye kikosi?
Wale ni maprofessional mjomba, wale ni maprofessional mjomba. Wale maprofessional. Na anayejua anajua. Kwa hiyo nakwambia msimu huu sisi tunachukua kombe. Na wao mwenyewe umeona mechi na Prison. Bahati tu imetokea kwao, lakini uliona mpira tuliochezea. Kwa hiyo msimu huu nakwambia msimu kombe la kwetu. Kwa hiyo mikia wakaa kijua msimu wa kwetu na tunawapa salamu. Wajiandae tarehe 18 tunao.
Sasa msemaji wa Simba Manara anasema nyinyi mnalalamika sana na waamuzi. Na mchezo ule wa Simba kuna goli lilikuwa kama la offside hivi, lilisemekana ni offside, lakini ukija kuangalia vizuri kama sio offside, na mashabiki wa Yanga pia mkalalamika. Nyinyi mnaichukuliaje hii kauli ya Manara kusema kwamba Young Africans mnalalamika sana?
Kulalamika, waamuzi watakiwa wawe vizuri. Waamuzi watakiwa waamuzi wafanye kazi yao ya sheria za 17 za mpira. Wasilete mambo ya kwamba wanapendelea timu fulani. Mambo hayo ndio tutaki msimu huu. Nataka mpira uchezwe na waamuzi wafanye maamuzi yao kwa usahihi. Hicho ndio tunataka sisi. Basi.
Nashukuru sana kwa muda wako.
I don't know.
Bwana, lakini pia nimemwona mrembo tayari amekusha nyuka uzi wa Young Africans mpya ambao utatumika msimu huu. Mambo vipi?
Mambo poa.
Umependeza.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Sophie Cannavaro.
Kipi ambacho kimekugusa ukasema leo lazima ninunue jezi ya Yanga? Kipi ambacho kimekugusa hasa? Unaipenda Yanga sana au?
Naipenda Yanga kuliko kula.
Shingapi umenunua?
Nimenunua 40,000.
Hapa hapa.
No, Sunderland Tower.
Kumbe wewe kununua hapa uliwahi.
Nunua hapa nimewahi kwa sababu timu yangu naipenda. Kwa hiyo yani kila siku nilikuwa nalala naota hizi jezi zitakuja lini? Jezi zitakuja lini? GSM mbona anachelewesha? Of course leo wametuletea jezi na mimi ndo mwananchi wa kwanza kununua jezi na kuitinga.
Sasa unaizungumziaje lakini baada ya kuivaa?
Jezi ni nzuri. Material ni mazuri, yani pia ina utofauti na ile ya mwanzo. Hii iko very quality yani, iko vizuri sana. Mimi mwenyewe hapa Dar es Salaam joto, lakini hii jezi nimevaa naanza kusikia kama nipo kwenye AC fulani hivi.
Sema wadada, baada ya matokeo mnakuwa mnalia sana. Vipi msimu huu?
Siwezi kulia. Na aliaje Kisinda yuko pale mbele. Huku na Sapong jamani, nyuma na watu wenye roho mbaya, kuna Lamine, kuna Mwamnyeto. Kibwana Shomari anafanya kazi yake. Sasa nalia nini? Yasini Mustafa yupo. Mukoko anakata umeme. Kwa Yanga hii jamani, twendeni kote. Kagera, wapi wote. Yani Yanga iko juu.
Sasa mmepata sare mchezo wa kwanza, mnaenda kukutana na Mbeya City, lakini tuachane na hawa, tunamzungumzia mtani wako wa jadi. Vipi msimu huu, mechi zote mbili home and away, anatoka?
Mtani kama mtani lazima tumpige. Kwa sababu kama tuliweza kumpiga ile, ila hiyo wao wanatufungaga kwa makando kando tu. Lakini mpira kama mpira ndio tunataka tuwaonyeshe. Alafu sisi tunawaambia wamuingize Morrison mapema tu. Wasimweke benchi. Wasije wakasema oh, Morrison hakucheza. Sisi hiyo kitu hatutaki. Wamweke Morrison, wamweke mzee Wawa, mzee Onyango. Sisi tukifika tunawaamkia afu tunacheza mpira.
Sawa sawa, lakini nimeona umevaa jezi ya nyumbani. Vipi jezi ya ugenini pia utanunua?
Zote nimenunua kaka. Yaani zote ninazo. Kwa hiyo mimi leo nitavaa hii, Jumapili nitavaa nyingine, hivyo yani.
Sawa sawa, kikosi gani ambacho kesho unataka kukiona dhidi ya Mbeya City?
Na yani sijui nitajeje. Ila nataka nimuone Shikalo, Lamine, Mwamnyeto, Kibwana Shomari, Yasini Mustafa, nataka nimuone Mukoko, nataka nimuone Fei, nataka nimuone Niyonzima, nataka nimuone Tuisila, nataka nimuone Sapong, nataka nimuone na huyu Yakuba.
Kwa nini sio Carlinhos?
Carlinhos mwache kwanza kwa sababu huko aliko alikuwa hachezi. Kwa hiyo inabidi awe na match fitness aje kucheza.
Na uhakika naye, lakini pale mbele akikuwa sawa,
Tuna uhakika naye, ndio maana Yanga hii sio ile Yanga ambazo tulikuwa tumezizoea huko nyuma. Yanga hii inaenda vitu kwa kila kitu inaenda kwa mpangilio. Kwa mtu mchezaji hakucheza nyuma, inabidi apewe muda. Kwa hiyo inabidi apewe muda, akiwa sawa naye atakuwa anaanza.
sio tunampa muda afu mwisho wa siku anakuwa anafanya mavorongonjo pale.
Siamini katika Yanga hiyo tena. Hii Yanga GSM, Yanga mpya, GSM baba lao. Kuna nani wa kumshinda GSM jamani? Huko tuna Rostam Azizi. Piga kelele kwa Yanga yake, yani ni muda wa kucheka tu muda wote. Yanga baba lao.
Bana, huyo ni mrembo wa klabu ya Yanga. Kama unavyomuona tayari amekwisha nyuka uzi wake. Hebu njoo bwana Brian, njoo bwana kidogo. Na kama unavyoona hapa kukiwa kumefurika kweli kweli mashabiki wa klabu ya Yanga, na duka la jezi ndio hilo linafunguliwa. Jezi mpya ya klabu ya Yanga, mashabiki wamejaa kweli kweli maeneo haya ya Jangwani. Kila mtu akiwa amejiandaa kweli kweli kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anavaa jezi mpya ya klabu ya Young Africans. Na kama unavyoona mwanamichezo hapa amevaa jezi ya msimu uliopita, lakini tumepata bahati kidogo ya bwana kumejaa kweli kweli. Bwana, wote hawa wanataka kununua jezi ya klabu ya Young Africans. Wote hawa unaoona mwanamichezo wanataka kununua jezi ya klabu ya Yanga, lakini vurugu imekuwa ni kubwa kweli kweli hapa maeneo ya Jangwani kama ambavyo unaona. I say. Bwana, mambo vipi?
Haya, poa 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 sana.
Naona umefika hapo, unataka kununua jezi?
Bwana wewe hatari, unaona foleni watu wengi sana. Na ndio maana unaona watu hapa wanatafuta jinsi kununua, lakini sasa utaratibu ndio tunasubiri ili watu tuchukue jezi zetu tuondoke zetu nyumbani.
Wewe umejiandaa kununua jezi ya nyumbani ya Yanga, vipi ya ugenini?
Ya, kwa sasa unajua lazima ende leo nachukua moja. Siku nyingine nikiwa nimejipanga nitachukua nyingine. Leo nachukua ya nyumbani. Siku nyingine nachukua ya ugenini. Ndio.
Yanga
HAIJAWAHI feli kwenye jezi hata siku moja. Sisi hatuna vijora, sisi tuna jezi za kimataifa. Za msimu uliopita zilikuwa jezi za kwanza Afrika Mashariki na Kati. Hizi jezi namba moja, bei ghali, quality jezi Afrika nzima hakuna. Jezi zetu haziuzwa 11,000 35, ukienda Sunderland unapata 40.
Jezi gani ya 11,000?
Si vijora vinajulikana na Simba. Jezi imerushwa hapo, walikuwa wameng'ang'ania, haijachanika. Ila siku ile pale uwanjani imeguswa na mtu mmoja imechanika. Bei ghali, bei jezi ni bei ya kawaida, si wananchi lazima tuiunge timu yetu. Jezi lazima, unaona shughuli, wananchi wanataka jezi. Tangia asubuhi tuko hapa. Yanga hatujawahi feli sisi. Si ndio wananchi wenyewe. Tunachotaka kuomba ambao wanaendesha mpira wa Tanzania, hawa waamuzi watende haki. Wanaona wananchi jinsi walivyo. Hatutaki kuyaona yaliyopita. Tunataka kuona mpira. Mpira uchezwe uwanjani, aliyecheza mpira apate haki yake. Mambo ya kuja na matokeo mfukoni ya mwamuzi hatutaki. Mwaka huu hatutavumilia, hatutavumilia.
Tumeona Mbeya kule. Tumeona Mbeya kule. Mwarabu anguruka na timu yake inabebwa kabisa hadharani na vile vijora. Jamaa kashikwa kijana kimechanika kwa nyuma, umeona kule Mbeya kule.
Pia kwa mnalalamika sana.
Hamna, sina ongea ukweli, tunalalamiki. Kama ulivyoona mechi 9 zilizochezwa timu yao ndio imebebwa.
Kama uliona mechi sasa alivyocheza, timu yangu ilibebwa. Watoto wapiga goli la pili, mama akatalia, amevunja nguvu. Kwa hiyo mpelekee salamu mwanangu Anguluka, mwambie kabisa vile vijana vyao vile huko watu jezi 35 wanagombania huku. Kuna mtiti huko watu wanagombea jezi 35,000. Zile jezi zao 11,000. Mwarabu Anguluka lazima jezana pale mtani kwao pale. Kampe salamu.
Vipi lakini unazungumziaje kikosi chako msimu huu?
Albani kikosi changu ni hatari. Ile timu ambayo imetoa nayo suluhu, muulize mwaka jana, kapigwa mechi moja, kasuluhu mechi moja. Mimi mechi zangu zote nilicheza nayo jamaa, mechi nimempiga mechi mbili, kasuluhu mechi moja. Simba kasuluhu nayo mechi zote mbili katika ligi ile Prison. Kasuluhu nayo mechi zote mbili. Mimi nimempiga mechi mbili, FA moja, ligi kuu moja,